Right, asante sana. The Jailbreakers, Title Cinema, Darren Wu, Revon Cho, Wong Ching Ching, Ronald Kwaka, wote basi ni kati ya watu waliohusika kukuandaria kwenye horror cinema, huku basi Chu Yenping akiwa hapa basi director wa horror cinema. Ni kubasi ni bila kupoteza wakati wowote ule. Hapa basi utapata hapa basi bila shaka pale ni hapa gerezani pale ambapo basi bila shaka pale kuna wazimu kama huyu, lakini kidogo hivi wa na usije ukasahau hapa basi ni kwenye mwanzo mwanzo wa sinema. Au usije ukasahau basi ndugu brother mpenzi mtazamaji, ni kwenye mwanzo mwanzo wa sinema. Na kisha hapa basi kuna jamaa fulani kwa jina la Nicky Wu. Nicky Wu anakuwaga ni boxer na analazimishagwa hapa basi bila shaka pale kupigana. Ndio huyo. Kuna kikosi fulani basi kidedri sana basi bila shaka pale cha kimagaidi ambacho kinaongozwa na jitu kama hili Jack To, na wanamlazimisha apigane ili hali hapa basi bila shaka pale kama hatapigana wataweza kuangamiza familia yake. Hii sasa ni nje ya gereza. Iliwataitu sinema hapa basi bila shaka pale The Jail Breakers arote kando hapa basi bila shaka pale sasa tunakuja kumpata moja kati ya mastari kwenye sinema, ndio huyu hapa basi Nicky Wu. Nicky Wu mwenyewe ndio huyu. Anakuwaga boxer. Cheki maneno. Nicky Wu ni boxer na ni jitu na ambalo hapa basi bila shaka pale ni hatari kubwa zaidi, na analazimishagwa na mraguzi mkubwa wa madawa za kulevya ndiye huyu Jack To. Huyu sasa ndiye jangili ambaye anaogopewa sana basi bila shaka pale na kila mtu. Anaogopewa na kila mtu huku mtaani. Jack To basi ni hatari kubwa, ndio unaona basi anamlazimisha mtu kama vile basi Nicky Wu apigane, apende asipende. Cheki. Kila wakati Nicky Wu anapigana, Nicky Wu anapigana, anapata basi chapa yule Jack To. Nicky Wu wa Shanari iwa Nicky Wu, na unaona Jack To ako kule upande wa nje. Nicky Wu upande wa mkono wa bana machezo, upande wa kickboxing, lakini sana sana hapigani kwa hiari yake, anapigana basi bila shaka pale kwa kula zimishwa santa maridadi. Nicky Wu, Nicky Wu mwenyewe ndio huyu Nicky Wu, Nicky Wu shasha. Ai, upande wa kickboxing hapa basi Nicky Wu ni waya ya umeme, na kisha hatimaye basi bila shaka pale akaamua kutoroka. Kwa nini atoroke? Juu hawa watu wamemtumia vibaya sana kwa siku nyingi zaidi, wamemtumia vibaya, afuatwe shisha. Wa anakuwaga masenare wake basi Jack To. Sababu ya kutoroka ni juu hawa watu wanamlazimisha kupigana, wakati mwingine wanamnyima fursa ya kuja basi kubonga basi na watoto wake. Mwanzo huyu ni mtoto wake hapa basi haka kamano no, haka kamano no, kamano no basi ni mtoto wake huyu jamaa wetu Nicky Wu. Nicky Wu pia ana bibi ambaye anampenda sana tena zaidi. Nicky Wu ana bibie tena na ambaye hapa basi Rasha Kapara anampenda sana tena zaidi. Huku bibi anamuuliza, oye my dear, tutaishi haya maisha mpaka lini? Mwanzo unaona mpaka badala hapa basi wakae nyumbani, wanakaa kwa lodging, yani wamekondesha nyuma maskani basi kwa hoteli. Wanakaa kwa room, wanakaa basi bila shaka pale kwa lodging. Mwanzo wanajificha wara magaidi. Lakini alikuja kuambia bibi, usijari, hakika nikipata pesa kidogo tutahama tuende pale ambapo basi hawa watu hawatawahi tupata. Mwanzo
你为什么要哭啊？
ni vibaya. Sasa huyu Manono alikuja kuuliza hapa basi babake, kwa nini mamia analia? Kamwambia kwa sababu hana furaha. Kwa nini hana furaha?
我们开不开心啊？
Akamwambia kwa sababu watu wale wanoma wanataka kumuteka nyara. Kuna magaidi ambao basi bila shaka pale wanafanya mamako alie.
那为什么坏人要找我们呢？
Akauliza kwa nini basi sisi tusikue watu wabaya? Akaambiwa juu sisi ni watu wazuri.
因为你是个胖子啊！你看我这么胖，我坏人吗？
Na ni kwa nini sisi ni watu wazuri? Akaambiwa juu wewe ni manono, wewe ni manono. Ilikuwa basi huyu jamaa anapenda sana hapa basi huyu kijana wake. Anampenda sana basi huyu kijana wake. Walianza mchezo, cheki maneno. Huku mama alianza kuenjoy kuona hapa basi bila shaka pale wanacheza. Lakini ako na stress. Mwanzo kila wakati magaidi wanawafuata. Hatimaye basi tukuje kuna venye mambo yanaweza kuponea. Mwanzo hapa basi alikuja kucheki hapa basi bila shaka pale beshte yake. Kuna beshte yake anakuwa rais kwa jina la Funhead. Funhead. Amekuja kumcheki Funhead. Mwanzo ana plan wakati mmoja basi aweze kuhepa. Hii ndio plani yake, one day one time aweze kuhepa watoroke hawa magaidi. Lakini kufika Funhead ndio huyo amegongwa, amekaa kama chapo kwenda kutoroka majangili wake Jack To. Wow. Unadhani utatoroka utoroke uende wapi?
Na Jack To ni gaidi ambaye anaogopewa mwanzo mpaka uraguzi wa madawa za kulevya, basi yeye ndiye anasemaga huku mtaani.
你听过老鼠玩大象的笑话没有？
Kwa nini unahepa?
那是老鼠。
Kwa nini unajaribu kuhepa? Mimi ni jitu na hakuna shimo ambalo utaweza kuingia nikose kukuchomoa. Huyu ndiye beshte yako. Ulidhani sitajua pahali alipo? Sasa nimejua.
你这么好，
Lazima upigane mpaka pigano la mwisho. Nikiwa kwambia basi fanyeni hivi, ndio huyu mimi hapa. Wachaneni basi bila shaka pale na familia yangu na muachane na Funnyhead.
故意的动动。
Funnyhead akaambiwa mimi kujaribu kunitoroka na kuhukumia kifo live and direct. Sitaki kujali basi utapigana ama hautapigana. Mimi kunichezea lazima nikuue ili iwe funzo kwako na kwa fighters wengine wote ambao wanajaribu kunitoroka. Ikasemekana ni kiu auawe. Kill him. Walichukua pilu. Lakini sasa kuona ni kifo, aliamua basi kuokoa maisha yake. Mwanzo wanataka kumuua. Aliwanza. Wow. Nikiwa aliamua kukimbilia usalama mwanzo, basi bila shaka pale hawa watu wanataka kumwangamiza. Hichi kikosi cha kimagaidi manze kinataka kumwangamiza. Juu tu hapa basi ati ameweza kucheza na Jack To. Juu amecheza na Jack To. Kwenda kuchomoka. Ndio hawa basi magaidi wengine. Jack To, maskini wa Mungu. Ama jamaa wetu Nicky Wu, magaidi wamejaa hapa basi magaidi wake Jack To walianza kumshambulia. Cheki. Light on time. Right on time. Na wanapolisi wakaanza kuingia. Ikawa ni kitanzi, anatupwa mpaka mahadi grenade. Maskini wa Mungu. Nicky Wu amecheza na wale wabaya. Amecheza na wale wabaya. Enyewe maskini wa Mungu alibishana na wao, lakini hatimaye wanapolisi walipoingilia wakamkamata na wakamweka ndani. Nicky Wu akawekwa ndani, maskini wa Mungu, kwa kuhusika na mauaji ya watu wengi zaidi. Hakuwa na la kufanya, na huku basi aliwachwa tu akiendelea na shughuli zake hapa basi Jack To. Mwanzo Jack To ni sonko, Jack To ni mduzi, hapa basi aliwachwa akiendelea na shughuli zake. Ndiye huyu sasa naye Takeshi Kaneshiro. Takeshi Kaneshiro baada ya miezi kadha wa kadha amekuwa akimwandama na akimfuata Jack To. Wakati moja alikuja basi akamuona Jack To. Takeshi Kaneshiro pia ni jamaa starring kwenye horror cinema pia. Takeshi Kaneshiro alikuingilia basi na partner yake pamoja na wanapolisi kadha wa kadha. Jack To ndiye huyo. Wasikia ni jitu na ni gaidi na ambaro hapa basi ni hatari kubwa. Ni jangili na ambaye anaogopewa sana tena zaidi. Ni jitu na ambaro watu wachezagi na yeye. Cheki maneno. Walala. Washanala. Wanapolisi wanakuingilia hapa basi Jack To hana habari. Na unaona basi ni madawa za kulevya anakuja basi bila shaka pale kuuza ara zenye hizi. Jack To. Right on time Takeshi Kaneshiro na wanapolisi wenzake. Lakini badala hapa basi wasarende, magaidi waliwaanza wanapolisi. Partner yake pigwa marasasi. Partner yake pigwa marasasi. Wanapolisi wengine basi bila shaka sasa wakaanza kitanzi. Majangili washambuliwe. Na partner yake already Takeshi Kaneshiro ameshauawa. Wa majangili wa fyaturuwa marasasi. Majangili wa fyaturuwa marasasi. Chukua hadi grenade magaidi wengine. Hii sio viazi. Rapuka. Takeshi Kaneshiro. Asante sana kabidhina na wale majangili shisha. Takeshi Kaneshiro. Hatimaye basi kikosi cha wanapolisi kule kuingilia, lakini makosa ni kuwa partner yake Takeshi Kaneshiro ameuawa. Huku naye Jack To alikamatwa, ndio huyo Jack To alikamatwa na mwenyewe ndio huyo.
你知不知道我的人
Sasa mtu alikuja kumuuliza hapa basi Takeshi Kaneshiro, kwa nini? Kwa nini ukuja kufanya mambo kama hizi?
被你他妈285给搞砸了？你他妈枪法还真准，把我的卧底一枪打挂了。
Hii ilikuwa undercover. Partner yako amekufa. Ungegojea kikosi cha wanapolisi kikuingilie. Ungegojea kikosi cha wanapolisi kikuingilie. Sasa alijam. Mbali na hivyo partner yake basi ameweza kudidishwa. Partner yake amedidishwa. Sasa watu wote wanamlaumu hapa basi Takeshi Kaneshiro. Takeshi Kaneshiro ndiye analaumiwa na kila mtu oye kwa kifo cha partner yake. And he died in the line of duty. Mpaka bibi hapa basi partner yake anamwambia you killed my husband. Sasa Takeshi Kaneshiro alitokwa na wazimu. Baada ya siku mbili hivi tatu Alikuja kutafuta kwanza watu ambao wanauzaga bangi huku tauni. Elewa anawajua, elewa ni kawaida wana polisi wanajuaga ni nani na nani anauzaga maboza huku mtaani. Kwa hivyo alikuja sasa kutafuta wenye wanauzaga bangi. Niliwa ako na machungu, jumduzi wake alimsomea kwa kifo cha partner yake. Hey. Hakuna mtu atauza boza huku tena. We, pana. Huyo anauzaga malemale. We, huyo ni mtu wa kuosha viatu. Kidogo muuzaji boza alimuona. Mwanene. Jamaa wa kuuza boza alimuona basi Takeshi Kaneshiro. Na Kaneshiro anamjua. Wase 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 wase. Wase wase wase. Watu wengi ni kubaya. Wenene. Kumeria kumeria chisha. Wewe, mnauzaga bangi na nani? Mnauzaga bangi na nani? Wauzaji wa madawa za kulevya walifanya partner akufe. Toka. Ayai, wase tunaulizwa nini? Kumbe mabesa wake walikuja. We, sasa hatutauza boza huku. Hatutauza boza. Jamaa aliwekelewa basi madondi. Cheki maneno. Bas, kama jeshi ya kuuza bangi ilikuwa. Wewe ni aje wewe Mungu? Sisi tunawapatia kitu kidogo. Sisi tunawapatia kitu kidogo. Halafu unakuja hapa kuharibu job, eh? Unaharibu job tukurage kwako. Kidogo jengine alichomoa pisto. Jengine kuchomoa pisto, Takeshiro naye akatoa yake. Akampiga marasasi. Alipiga muuzaji wa bangi marasasi na hivi karibuni alikuwa amesababisha kifo cha partner yake. Kwa hivyo wanapolisi hawakumtetea, alikamatwa na akawekwa ndani immediately. Takeshi Kaneshiro ni mwanapolisi ndio, lakini maskini wa Mungu alikamatwa na akawekwa ndani. Kisha na maana alihusika basi kwa kuwa mraguzi wa bangi. Naona? Na hakuna mwanapolisi alimtetea. Kwa hivyo maskini jamaa wetu alikamatwa na akawekwa ndani. Mwanzo alifaa kamata basi mtu wa bangi, alifaa amkamate na amweke ndani. Sasa moja kwa moja hadi Kamiti Prison. Hapa sasa ni Kamiti.
金山，
Kwa Kamiti kunakuwa na prefect, ndio prefect.
我叫老，
Na Rutikando kuna yule hapa basi Tirionea Ka. Tirionea Ka mwenyewe ndio huyu. Yeye anakuwa na kila kitu ambacho nataka hapa gerezani. Tirionea. Unaye ni mfungwa ndio, lakini ni prefect. Amekaa sana gerezani mpaka akafanywa prefect. Unaona?
你没看到？
Kwa hivyo Tirionea Ka alimwambia basi anataka so, yani nusu meno. Alright. Uko akaambiwa fanya hivi, we shika hii. Hizi nimeambiwa nikuletee. Anakuwaga na do. Tirionea. Tirionea Ka, Tirionea anakuwaga basi na pesa mingi zaidi.
598
Sasa hapa napo kuna Jokopai Four Eyes. Kuna Jokopai Four Eyes. Na Rutikando basi naye ni kiundi huyu. Ni kuwa alimwambia fanya hivi, si unifanye bodyguard wako. Jukua na pesa namna hiyo hapa si unahitaji bodyguard.
来我没有钱。
Mwambia mimi sina pesa. We wachana na mimi.
102
Hapa na hapo kuna Jokopai Four Eyes. Four Eyes ni wale watu basi wakamnyweso. Alikuja akaambia prefect, tafadhali woye, nitafutie tu kamnyweso. Unataka kamnyweso eh? Sasa prefect alimwambia namna gani? Kama unataka kamnyweso na mimi lazima nikukunule mabuti. Sasa akachukua mkono wa Four Eyes akaanza kumguzisha makagari yake. Hebu guza, utavumilia uzito? Wacha hiyo ni kubwa sana. We Takeshi Kaneshiro alikuja. We. Unaambia mwanaume aguze makagari yako? Jue ni prefect. Si ndio, ni makunora kama goko. Mimi nafanya kazi ya kukunora watu mabuti na tunajua wewe ulikuwa polisi. Ha, utajua hapa ni gerezani. Hapa utajua manzi, hapa ni gerezani, hatutaki mchezo.
5026 3145 4142 4413。
Lakini Four Eyes manzi anahitaji nini? Four Eyes anahitaji kamnyweso. Nyakati za usiku usiku. Kumbe wakati ilifika nyakati za usiku usiku hapa basi bila shaka pale, huu hapa napo kuna mpaka wazimu. Pale gerezani kuna wazimu. Wakati wengine wanalala, yeye ndiye ameamka. Haya, Tilionea kana ndio huyu. Yule Tilionea. Kuna maboys hapa basi gerezani wanajua ako na pesa. Kuna maboys wanajua ako na pesa. Nikiwu ako mtaa, Four Eyes ako mtaa, ni pale gerezani na ni nyakati za usiku usiku. Ili kumaanisha hapa basi kila mtu amelala. Ili kumaanisha kila mtu amelala. Kumbe waliamua kumpora. Waliamua kumnyonga na kumpora. Sasa Four Eyes alipiga nduru.
We wafungwa, kuna mtu anauawa. Sasa hapa basi naye alikuingilia Nicky Wu. Nicky Wu alikuingilia. Pesa zake zilikuwa zinaibiwa ndizo hizo. Nicky Wu nero na kwa basi bila shaka pale boxer aliwanza. Nicky Wu aliwanza milionea ne tilionea nani kukota chapa zake. Wazimu naye ukigogo ukianguka anaanza kukunyambia. Alifunga huyo akaanza kumnyambia. Huyo ni wazimu pale gerezani. Rrrr. Wale wezi Takeshi Kaneshiro yeye alidoze. Fora is akadoze. Lakini Nicky Wu anawaandalia right on time, wana polisi wakakuingilia. Wazimu huyo rrrr. Wote wakaenda kulala. Huyu amenisaidia, walikuwa wananiibia. Anakusaidia kitu gani? Hapa hakuna kusaidia mtu, kila mtu ajisaidie. Wewe gwantani. Sasa uko gerezani, upelekwa isolated room kwa makosa ya kupatikana ukifanya pigano. Hapa ni gerezani ndiyo, lakini ukipatikana ukifanya fujo ama vita unapelekwa in the isolated chamber, kumaanisha basi pale hapatakuwa na mateso zaidi ya gereza la kawaida. Wa? Sasa huyu naye ndiye warden, yani mkuu wa lile gereza. Warden aliagiza mara moja basi Takeshi Kaneshiro akuje kuletwa. Mwanzo angependa basi kujua Takeshi Kaneshiro iliendaje, basi yeye ni mwanapolisi akageuka kuwa hapa basi mahabusu. Washalala. Nakwambia basi hapa gerezani kuna watu aina mbalimbali, watu aina tofauti tofauti, watu waliofanya makosa aina tofauti tofauti. Wengine basi ni wezi, wengine ni waharifu, wengine ni waragai, wengine hapa basi bila shaka pale ni wanajisaji. Kuna watu aina mbalimbali. Sasa maskini ukiletwa kwa isolated room unapewa mateso kama haya. Unaona? Unakula ukiwa umelala. Maskini kijana wetu Nicky Wu anapewa chakula akiwa amelala. Hoi. Maskini wa Mungu. Na kisha hatimaye Takeshi Kaneshiro sasa alikuja kuitwa. Ili in the first place yeye ni mwanapolisi. Sicho kaso basi yeye ni mwanapolisi. He was a police officer, yani alikuwaga haswa hapa basi yeye alikuwaga mwanapolisi. Kwa makosa ya kuua raia na makosa ya kusababisha hapa basi bila shaka pale kifo cha partner yake Rutikano, basi na kuongezea makosa ya kutotii amri na kugojea hapa basi wanapolisi wenzake, ilimwelekeza hapa basi mpaka gerezani. Kwa hivyo wakati alifika basi warden alikuja kumuonya, akamwambia najua stori zote kukuhusu, lakini lazima ujue sasa you are no longer a police officer. Lazima ujue wewe sio mwanapolisi tena. Historia yako yote najua wewe ni mwanapolisi, babako alikuwa mwanapolisi, mamako na nyanyako walikuwa wanapolisi, nyanya nyanyako alikuwa bado ni mwanapolisi. You are from a police family. Lakini sasa makosa ni kuwa hapa wewe ni mahabusu. Hapa utachapwa na watu, utakunorwa mabuti, utateswa, lakini yote lazima uvumilie. Mwanzo hapa ni gerezani. Maskini Takeshi Kaneshiro afanye nini wala atende nini? Sasa tilionea yule mdozi sasa alikuja akaambiwa, habas prefect, letea huyu jamaa kamnyweso, letea huyu jamaa kamnyweso. Lwa Four Eyes yeye anapenda sana kamnyweso. Sasa Vavarai, juu ulipiga nduru watu wakakuja kunisaidia, ndio nimekununulia kamnyweso. Ukitaka kitu kingine uniambie. Haya, sawa sawa. Ule jamaa Takeshi Kaneshiro si pia mletee kamnyweso. Soguo, kwani umesikia mimi nanunulia kila mtu kawe na ngoma we? Haya. Yaani sasa niliokoa maisha yako na nikwambia ufanye kitu uwezi. Hata sasa nifanye kila kitu. Ng'ombe. Okay, kaa siku nyingine utachapwa, hakuna mtu atasema unachapwa. Waliletana juu, walikuja kuletana juu. Kisha prefect akamwambia fanya hivi, kamnyweso ya huyu jamaa nitapeleka kwa nini? Kwa kitchen. Juu huyu mzee juu ni milionea, yani ni mtu ako na pesa, ni mdozi. Ni mdozi. Yani hata sio milionea na sio bilionea na sio silionea na sio dilionea na sio nilionea na sio milionea. Yeye ni tilionea. Lakini bado ako gerezani. Sasa naye Four Eyes aliona kamnyweso na anapenda, na ile kamnyweso ni yake. Cheki maneno. Rrr, akasikia harufu ya pombe. Wewe alichukua ile inaitwa Yokozuna. We, hii kamnyweso ni yako.
Kamnyweso ni yako, lakini ukitaka kuendelea kuikunywa lazima ukubali nikukunule mabuti. Foraiza alimwambia ni sawa, heri unikunule mabuti na nikunywe kamnyweso.
那么严重。
Okay, kuja na hapa kado. Akunurwa mabuti na akunywe pombe. Mwanzo yeye hawezi kuishi, Foraiza hawezi kuishi bila pombe. Sasa prefect alimleta ndiye huyu, kisha akamwambia wewe endelea kukunywa na mimi nikukunurage. Akatoa makagari akapaka paka mate. Right on time Takeshi Kaneshiro. Unapaka makagari mate ufanye nini? Si nikunure mtu mabuti. Akamwanza. Hata kama we ni prefect, hii ni tabia mbaya. Unawezaje kuja kukunura mtu mabuti kwanza kwa kitchen? Eh? Unakunura mtu mabuti kwa kitchen? Sura hii. Wewe nawe wacha ujinga. Ukunura mabuti juu tu ya nini? Ya pombe. Eh? Na unaona napaka mate. Nilikuwa nataka apake Elianto, Elianto ingenyooka. Kai. Imagine juu ya kamnyweso ati ukunurwa mabuti. Kumbe kidogo hivi kuna jangili fulani basi bila shaka para kwa jina la Pao ambaye aliwekagwa ndani. Ndiyo hiyo sasa. Wa! Makosa. Huyu jamaa ndiye sasa kusema hapa gerezani.
走开，走开，走开！
Prefect, kaa kando. Wewe ndio ulinikamata na ukaniweka ndani. Sasa tumepatana gerezani. Huko nje wewe ndio ulikuwa ukusema, lakini hapa ndani mimi ndio kusema. Takeshi apepetwe. Apepetwe. Hakuna mtu anaweza ongea. Hakuna mtu anaongea. Na sasa Takeshi Kaneshiro hawezi pigana na hawa watu, ni wengi. Oi. Gerezani nani? Naona hivi ndivyo mambo yalipo gerezani, wale ambao hamjaienda prison. Mimi nakumbuka wakati nilikuwaga nimerepu nini? Wale wajuagi nilikuwa nimepelekwa gerezani kwa makosa gani? I raped a dinoho. Snail. Nili rape. Sasa nikapatikana na makosa ya raping a snail. Nikawekwa ndani. Nakwambia mateso nilipata kama haya. Huyu hata ni mzuri. Huyu ni mzuri. Mimi nilikuwa nasikia watu wakisema, "Eh, huyu ni mwega." Unakunurwa mabuti vibaya sana. Maisha gerezani inakuwaga ngumu nani? Ngumu sana. Ngumu sana. Kwa hivyo kama wewe unafanyaga ugaidi nani, ama kama unafikiria kufanya wizi ama kufanya tabia zingine kama hizo, wacha tu. Amini usiamini, hakika maisha gerezani ni mangumu. Maisha gerezani ni mangumu sana nani. You better be careful. Cheki panya zenye tulikuwa tunakaa nazo. Panya ziko na madharau. Panya inakuja inaanza kukukunia kwa mdomo. Ikisikia kukojoa inatafuta pale inaweza. Na sasa hiyo umefungwa, cheki uko umefungwa minyororo stari kama hii. Unakuja unakojolewa mdomo na panya. Chsh. Na juu ya ile kiu uko nayo, badala uteme unameza, at least ndio usikie vizuri kiasi. Kuna itagwa prison, gerezani. Maisha niliyokaa mtazamaji gerezani ilikuwa ngumu zaidi. Naona maisha ngumu zaidi. Na hapo ndio tulipatana na mtu kama vile Godana. Maisha ni ngumu gerezani nani. Kwa hivyo kama una tabia mbaya, manzi rekebisha. Hakuna pahali utakuja kupata maisha ikiwa ngumu kama gerezani. Sasa kumbe naye hapa basi Nicky Wo aliweza kuachiliwa, ndiye huyu amekaa siku kadha wa kadha, na sasa basi amepata adabu, ameregeshwa pahali wale wengine walipo. Iliwa, alikuwa amewekwa hapa basi Rotekando, alikuwa amewekwa hapa basi Rashaka pale, alikuwaga amewekwa akiwa isolated sehemu yake peke yake kwa makosa kusababisha vita eti. Haya basi ikawa ndivyo hivyo, siku nenda siku rudi. Wakati alirudi, wakati Nicky Wo alirudi, aliwekwa nyama mingi na yule Sonko, yule mduzi sasa. Sasa huyu jamaa akawekwa kanyama nusu. Na ameona mwenzake amewekwa mingi. Wewe ongeza nyama wewe, weda weda. Hello, yule tilionea ndiye ako kwa kitchen. Na Nicky Wo aliwekwa ndani kwa kumsaidia. Kwa hivyo wakati ambapo basi Nicky Wo alichomoka, yule tilionea alimwekea basi nyama mingi. Huku hapa basi prefect alikuja akamwambia, sikiza manze, uchunge.
Uchunge sana hapa gerezani. Lakini nikiwa mwambie fanya hivi, kuna kitu nataka. Nataka nusu meno, yani so, na nataka uniform za polisi. Elewa, Nicky Wu alisaidia Tilionea. Sasa naye Tilionea ametuma prefect, prefect amuulize Nicky Wu anataka nini. Sasa Nicky Wu alisema yeye anataka uniform za polisi na nusu meno.
按出来。
Anataka dho, so, yani nusu meno. Anataka nusu meno na mavazi ya wanapolisi jela. Right on time alikuja kuletewa supu. Nani huyo? Forais. Forais alikuja kumletea supu. Elewa, Forais walimsaidia. We, na hiyo saidia ungejua ni yangu. Tokoita ni yangu meno we. Walala yaye. Aya, aisuru. Gerezani kuna kitu moja tu mtazamaji mzuri watu wanafanyiagwa. Mkuu wa gerezani mnaekeagwa movie ya DJ Afro. Sasa kumbe hapa basi walikuja kujionea movie ya DJ Afro, yani hapa basi kule gerezani walikuja kujionea movie. Sasa wakati ambapo wanajionea movie, yule hapa basi bila shaka pale alikuingilia yule milionea.
负责我的孩子。
Unaona? Na jamaa wetu naye hapa basi bila shaka pale watu wameshamtambua. Watu washajua kwa yeye basi ni hatari. Ama kwanza sio milionea, ni Jack To. Elewa Jack To, Jack To ndio huyo. Jack To alikamatwa pia na akawekwa ndani. Jack To alikamatwa na akawekwa ndani. Kwa hivyo Jack To alikuja akamwambia hapa basi bila shaka pale Nicky Wu kuna kazi nataka kumpatia. Huko na sasa wacha ka movie kafike pahali ya kugudhana ororo na ni gerezani. Kai, watu wakaanza kuguzana cheki. Mwanzo kwa ile movie kuna pahali ambapo watu wanagudhana ororo. Ukautia we. Ah, walikibisana. Huyo akaamua kukibisa wazimu akamkunula mabuti. Kumbe naye Jack To anataka kumuua Pao, yule jangili ambaye ni sugu zaidi. Jack To ndiyo huyu. Jack To ako gerezani, anataka kumuua Pao. Pao ndiye huyo. Na Jack To already wamebonga na Nicky Wu kwamba anakuita Nicky Wu amsaidie. Naye hapa basi Pao ana watch movie. Kwenda kudungwa hapa basi bila shaka para akajishikilia. Naye Takeshi Kaneshiro akaamua kumsaidia Pao. Bash, kitanzi shisha. Na Nicky Wu basi bila shaka pale amekombolewa na Jack To. Richard na basi walikuwa maadui. Kitanzi shisha. Walelelelelelele. Anataka kumuua Pao lakini Pao ako na nguvu. Jack To alijaribu lakini alishindwa. Toka. Takeshi Kaneshiro naye ndiye huyu. Akamkamata. Unaona Takeshi Kaneshiro akamkamata stara kama hiyo. Akakamata Jack To. Takeshi Kaneshiro akamkamata hapa basi Jack To stara kama hiyo. Wikiti huo huo wanapolisi wakakuingilia. Kumbe Nicky Wu alimgeuka hapa basi Jack To hakuenda kumsaidia. Nicky Wu. Nicky Wu alikuwa ameombwa amsaidie na Jack To, lakini wakati Jack To alienda kufanya mauaji hapa basi Nicky Wu hakumsaidia. Kwa nini asimsaidie? Kisa na maana hapa basi alikuwa anamtesa Takeshi Kaneshiro kando. Ndio huyo Takeshi Kaneshiro. Sasa elewa hapa basi, sasa kuna majitu wawili hapa gerezani. Kuna majitu wawili, Pao na Jack To. Na hizi vikosi vyote viwili, na kila mtu ako na watu wake. Kwa hivyo kuna vikosi viwili videdre sana pale gerezani, kikosi chake Jack To na kikosi chake Pao. Sasa Pao alimuita hapa basi Takeshi Kaneshiro. Mwanzo anajua Takeshi Kaneshiro alikuwa mwanapolisi na yeye na magaidi wake walimpepeta Takeshi Kaneshiro. Sasa alishindwa ni kwa nini Takeshi Kaneshiro akakuja kumsaidia Pao. Sasa ni kitu ambacho Pao anajiuliza na hata aliweza kumuita Takeshi Kaneshiro.
柳州，
Ni kwa nini akuja kumsaidia na ili hari wakati tu ambapo Takeshi Kaneshiro alikuingilia raizi, Pao na magaidi wake walimpepeta Takeshi Kaneshiro.
但是哪天让我发现你是来这里卧底的二排，我会让你后悔认识我。我以前是当条子的，但是现在不是了。
Lakini Takeshi Kaneshiro alimwambia, sikiza nani, wakati nilikukamata nikakuweka ndani, nilikuwa ninafanya kazi yangu, nilikuwa mwanapolisi na wewe ulikuwa mraguzi wa madawa za kulevya. Kwa hivyo ukweli uliopo ni kuwa wewe ulikuwa unafanya kazi yako na mimi nilikuwa nafanya kazi yangu. Sikukufanyia hivyo kwa nia mbaya, nilikuwa ninafanya job.
Na wewe ulikuwa unafanya kazi yako. Sasa mimi nikafanya kazi yangu na wewe ukafanya kazi yako. Ndio kazi yako, kazi yangu ikakukamata ikakuweka ndani. Kwa hivyo sina ugomvi na wewe. Unaona? Takeshi Kaneshiro kaambiwa sawa sawa. Kulingana basi na venye umekuja ukanisaidia, na wewe kuanzia leo hii umekuwa mmoja wetu. Utakuwa unakula venye unataka, unakaa venye unataka na unapata kila kitu ambacho unataka. Mwanzo mimi hapa gerezani ndiye kusema. Unaona? Power akamwambia Takeshi Kaneshiro kuwa atapata kila kitu ambacho anataka hapa. Mwanzo pia hapa basi huyu Pao ako na pesa kiasi kwamba basi bila shaka pale wanapolisi wanamfanyika kila kitu ambacho anataka.
那些组织，因为他们再也收不到黑钱。
Wenyewe walibonga sana, lakini hatimaye Takeshi Kaneshiro akabakia kuwa hapa basi bila shaka pale Takeshi Kaneshiro akabakia kuwa hapa basi bila shaka pale beshte yake Pao. Naye Nikiwu aliagiza aletewe nusu meno, aliletewa nusu meno, na kisha prefect akaripwa. Ilo naye tilionea anakaa maisha mazuri juu ya pesa zake. Mwanzo juu hata akiwa gerezani analeteagwa pesa chapa. Nikiwu akaficha kale kanusu meno, cheki. Aka juu plani yake inakuwa ni kuhepa kutoka gerezani. Maridadi. Sawa sawa. Kumbe sasa elewa kuna majitu wawili hapa gerezani. Unaona? Captain wa lile gereza alikuja kuwaita wote wawili. Jitu na jitu. Jackto na Pao. Aya, huyu naye ni kamnyweso tu anajisukumia. He? Na leo hii umetoa wapi kamnyweso? Ai, kile na dhede. Ati nini? Akamwambia yako na Saidongi. Yaani umeamua? Mimi kukunoro ninakunoro kabisa na mimi kamnyweso ninapata. Kai, Takeshi Kaneshiro ndiye alimhurumia. Yaani prefect we Bavarai. Jamaa ya amani yule jamaa anakunuragwa mabuti. Yaani hapa basi bila shaka pale kila wakati hapa basi anakunurwa mabuti. Kila wakati anakunurwa mabuti. Sawa sawa. Sasa hawa walikuja ati wabonge. Mwanzo Jack To licha na kuwa ako gerezani, uraguzi wa madawa za kulevya bado unaendelea kwenye territory zake. Jamaa wetu naye Pao licha na kuwa ako gerezani, bado magaidi wake wanaendeleza uraguzi wa madawa za kulevya. Lakini sasa hapa basi hawa wote wawili kila mmoja anataka mwingine awache. Kwa hivyo Jack To alimwambia, mimi kama hutaki nikuue, lazima uache hii biashara. Lazima uache hii biashara, mwanzo hapa gerezani niko na wafuasi wangu na manze tutakuua. Kumbe pia naye huyu Pao amemlipa Four Eyes. Unaona? Four Eyes amelipwa na Pao. Kamaliza kamnyweso. Four Eyes amelipwa na Pao wamuue Jack To. Takeshi Kaneshiro hana habari. Lakini Pao amemlipa Pao amemlipa Four Eyes wamuue huyu Jack To. Wamuue huyu Jack To. Mwanzo Richa anakuwa wako gerezani, biashara zao za uraguzi madawa za kulevya bado zinaendelea. Kwa hivyo alikuingilia hapa bila shaka pale kupenda nani? Aliweza kukuingilia hapa basi bila shaka pale Four Eyes anatumiwa na Pao. Kisha hapa basi Jack To wakirwa chupa ya jicho maridadi. Kisha basi captain akamkamata. Naye akakuingilia basi na huuma. Mwekelea za mgongo. Za mgongo Four Eyes. Captain akakuja akampata hapa basi bila shaka pale Four Eyes. Aliwekelewa marungu Four Eyes. Nero ako hapa basi Mayokozuna. Ako zile kamnyweso. Wala la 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 la. Upande mwingine basi ni kitanzi baina basi bila shaka pale wote wawili, Jack To na Pao. Urungu. Alikuingilia sasa Takeshi Kaneshiro akamwambia manzi, utamuoa. Na yeye pata marungu. Right on time. Chukua zingine. Alikuingilia sasa basi bila shaka pale naye Nicky Wu anataka kumuua. Nicky Wu na yeye anataka kumuua hapa basi Jack To. Nicky Wu. Mwanzo kuna kuwa na ugomvi mkubwa baina ya Jack To na Nicky Wu. Sasa ndio hiyo Four Eyes amegongwa. Hi, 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 hi. Vita ni baya, vita ni baya. Sasa walikamatwa wote watatu wakawekwa ndani. Takeshi Kaneshiro, Nicky Wu na Four Eyes. Ajabu ni kuwa wadozi kama vile hapa basi bila shaka pale Apao hawawekwi ndani.
Wadozi kama vile kina Jack To hawawekwi ndani. Na ni kuwekwa ndani namna gani? Leo unaweza shindwa ati kuwekwa ndani na already wako ndani. Kuna kuwekwa ndani hii ni kawaida, lakini ukikamatwa tena basi unapelekwa isolated room. Unaona? Wengine waliwachwa, lakini sasa hii ndio kuwekwa ndani ukiwa ndani. Unaona? Kuwekwa ndani ukiwa ndani. Sasa Four Eyes alimuuliza, kwa nini ukuja hapa basi kunisaidia?
看你红。
Kamwambia juu tu sikutaka kuona ukikufa. Wewe na wewe. Kwa nini ukuja kumpepeta Jack To? Lakini nikiwa aliwaambia mimi venye Jack To amenifanyia, mimi tu ndiye ambaye ninajua. Huyo jamaa amenitumia vibaya zaidi. Sasa kumbe naye Pao alianza kuwaua wafuasi wote wake Jack To. Kama huyo ni mfuasi wake Jack To, pale gerezani akauawa. Mwingine ndio huyu hapa, cheki. Ndio huyo hapo kando, hapo nyuma kabisa, akanyongwa na kumalizwa. Wafuasi wake Jack To wanauawa moja baada ya mwingine, na huku Jack To ako hospitalini anaugua vita aliweweza kupigwa zaidi, hata akachomorwa hapa basi jicho. Jack To alichomorwa mpaka basi jicho na Nicky Wu. Wengine ndio hawa hapa basi, mwingine tu anajinyonga mwanzo, badala angojea uawe anajinyonga. Wafuasi wote wake hapa basi Jack To wakauawa moja baada ya mwingine, wanadidishwa, wanauawa moja baada ya mwingine mpaka sasa hapa basi captain alikuingilia akamwambia Pao, sitaki kusikia ama kuona mtu mwingine amekufa hapa gerezani. Sitaki. Mwanzo Interpol itatumwa ikuje kuanza kufanya uchunguzi. Sitaki kuona ama kusikia mtu mwingine amededi.
有事。
Pao akamwambia sawa sawa, I promise you, hamna mtu mwingine basi atadedi.
喂，
Lakini utaona hapa basi rashaka pale huyu Pao. Pao mpaka wanapolisi wanamuogopa. Mwanzo Orecha anakuwa ni mraguzi mkubwa wa madawa za kulevya, ako na makampani mingi zaidi ambazo mpaka hapa basi mtu kama huyu captain wa wanapolisi wa magereza, mabradha zake wanauliza kazi kwa kampani zake Pao. Kwa hivyo naye Pao akamwambia kama unataka basi tusikizane na wewe, uwaachilie hao mabeshte wote watatu. Unaona? Sikiza, captain anataka mabradha zake waandikiwe kazi kwa kampani zake Pao. Mwanzo Pao ni sonko, ni mdozi zaidi. Kwa hivyo sasa Pao alimwambia kama unataka hapa basi bila shaka pale watu wenyu na mabradha zako na watu wenyu waandikwe kwa kampani yangu, lazima uwapatie treatment, uwatibu vizuri akina Takeshi Kaneshiro, Four Eyes na Nicky Wu. Unaona? Kwa hivyo walianza kukula vizuri kuliko venye maaskari wa hapa wanakula. Wanakula kuku. Hii ni treatment ambayo basi imeagizwa na Pao. Pao. Wacha hivyo. Hapa basi sasa Four Eyes analetwa mpaka basi mvino, pombe, shisha, wine, aish. Hujawahi ona. We, kwani ni Christmas? Sasa wanashindwa. Kwani ni Christmas ama ni birthday ya mkuu wa magereza? Mpaka wakapatiwa hapa basi warm shower, warm shower. Wakaoshwa. Sasa ati ukiwa umeoshwa namna hii gerezani, wewe sasa ni kama mfalme pale gerezani. Wa walele yai wa shalala. Walioshwa vizuri zaidi. Hii ni Pao ameagiza. Mwanzo Pao basi ako na connection huku gerezani. Wa. Sasa walikuja wenyewe kuanza sasa kujuana. Ndipo Takeshi Kaneshiro akamwambia yenyewe, mimi nyanyangu alikuwa mwanapolisi, babu yangu alikuwa mwanapolisi, mama yangu alikuwa mwanapolisi, babu yangu alikuwa mwanapolisi, familia yetu yote basi ni wanapolisi. Lakini one day one time nilifanya makosa, nikapiga mkurabangi muuza boza, nikampiga marasasi, nikamtambariza. Hata hivyo anaelezea kwamba na kweti babake aliuawa. Hii sasa ni kuelezea, anaelezea babake aliuawa. Hiyo yenye tumeona ni Takeshi Kaneshiro anaelezea kwamba na kweti babake aliuawa na waraguzi wa madawa za kulevya wakati alikuwa mtoto mdogo. Kwa hivyo akatrain akawa mwanapolisi na akaapa ataendelea kuwashika wanapolisi, yani waraguzi wa madawa za kulevya. Takeshi Kaneshiro anakamataga waraguzi wa madawa za kulevya juu babake aliuawa na waraguzi wa madawa za kulevya. Takeshi Kaneshiro sasa na familia yao yote ilikuwa ya wanapolisi. Sasa naye Four Eyes alianza kuelezea life history yake, akielezea kwamba na kueti yeye wazazi wao walikufa yeye wakiwa wadogo sana na sister yake. Sikiza hii sasa ni Four Eyes anaelezea kuwa wazazi wao walikufa Wakati wazazi wao walikufa, yeye na dadake wakawachwa. Sasa siku moja aliiba mayai. Kuiba mayai akafuatwa na mwenye mayai na kisha wanapolisi wakamkamata. Akakamatwa na wanapolisi akapelekwa gerezani. Akamwacha sistake Four Eyes. Four Eyes, wazazi wake walikufa, wakabakia yeye na sistake. Akiwa mdogo siku moja akaenda akauza, akaiba mayai. Kuiba mayai akashikwa na wanapolisi na akawekwa ndani. Kutoka siku hiyo hajawahi muona sistake. Hajui sistake kama ako uhai ama alikufa. Kutoka siku hiyo wakuwa wadogo zaidi, hajawahi onana na sistake. Sasa kwa maisha yake ameishi kukunywa pombe, kufanya uhalifu na kukaa gerezani. Mwanzo anatolewa gerezani, anaenda anafanya kitu mbaya, anarudishwa gerezani. Mwanzo hata akitolewa gerezani anashindagwa anaenda nyumbani wapi? Hana kwao, hana watu wao, na hajui sistake kama ako uhai ama alikufa. Kwa hivyo yeye anadai basi maisha yake ni kukunywa kamnyweso. Unaona? Hivi basi ndivyo waga naishi. Akitoka gerezani, sasa anaelezea. Four Eyes anaelezea. Akitoka gerezani anaendaga mwanzo, wakati mwingine anafungwa kifungo cha miezi 3, anatoka gerezani. Akienda anafanya makosa, anaregeshwa gerezani. Anafanya fujo, anaregeshwa gerezani. Na sababu ya kufanya fujo ni juu hajui anatoka gerezani aende wapi. Hoja yake kubwa tu ni ya kunywa kamnyweso, asahau kwamba na kweti hana sister, asahau kwamba na kweti hajui pale sister yake alipo, na asahau kwamba na kweti hana wazazi na hana manyumbani. Kwa hivyo ndio sababu anakaga basi bila shaka pale, ndio sababu anakaga na kamnyweso stara kama hiyo. Mwanzo hajui sister yake alienda wapi, na hapa basi hali kadhalika wazazi wake waliaga dunia. Rutikano basi naye Nikiwa aliwaelezea yeye nia yake ni moja tu, ahepe gerezani aende akaishi na bibie na mtoto wake. Anaelezea venye ambavyo anapenda Manono, yule mtoto wake. Anampenda sana bibie na mtoto wake, anawapenda sana tena zaidi. Na akaelezea ako na chuki na Jackto. Mwanzo Jackto aliishi kumtumia. Unaona, Jackto aliishi kumtumia kupigana kwa zile pigano hadi dakika ya mwisho. Turudi upande wake sasa naye Tirionea. Tirionea ko mwenyewe ndio huyu. Tirionea ametafutiwa wakili wa hali ya juu zaidi. Kwa hivyo bibia Tirionea alikuingilia gerezani. Akaambia Tirionea, nimepata wakili. Na huyo wakili amesema hivi karibuni wewe utakuja kutoka gerezani. Utatoka gerezani.
就好了。
你要的钱啊，我都给你寄来了。
Chenye anataka tu ni pesa. Kwa wewe usiwe na wasiwasi, enda uze plot moja umpatie pesa. Si tuko na plot kama 118 basi. Tuko na plot kama 118. Sasa utauza tu plot moja umulipe. Alafu unitumie kapicha kamoja kako. Haya, sawa sawa, ni bibie lakini alimuomba amtumie kapicha kamoja kake. Alright, sawa sawa. Kwa hivyo baada ya siku mbili tatu, milionea ama yule tilionea hapa basi aliletewa hapa basi bila shaka pale picha bibie.
力过剩，杀来杀去，定期
Ero aliagiza bibie amletee picha yake. Kwa hivyo alikuja kuletewa picha, cheki maneno.
旺盛有空就打飞机啊！
Prefect ndio huyo alimletea picha. Picha ya bibie, na amekaa sana gerezani. Kisha akachota. Anakuwaga na pesa, ako gerezani lakini huyu tilionea ako na pesa mingi zaidi. Hata akiwa gerezani pesa akosagi. Sasa Ero amekaa sana bila kugudhana ororo. Kwa hivyo ako na gedhinya, ako na gedhinya aku. Bas. Sasa ati aone picha ya bibie gedhinya aku iishe. Cheki maneno shisha. Eti aone picha ya bibie gedhinya aku iishe. Walala yaye.
闭上你！
Haya, alimwambia prefect, wewe toka, hii ni picha ya bibi yangu. Kora kabisa. Haya, akaenda kwa dom. Akaenda kwa zile dormitory zao. Washalala. Akafungua picha. Sasa kuona urembo wa bibie, anatazama mpaka kamti kanaisha. Naona kamti kanaisha kanamchoma kidole. Akaamua kutoa makaga. Anataka kufanya masturbation. Haya, akaakisha kiberiti tena. Kumbe wazimu akakuja. Na yeye tena akatoa makaga, anataka kufanya masturbation. Tena kamti kakaisha. Kuhakisha watu washaanza kukuja wengi. Wow. Sasa wote wanaona picha ya dem, kila mtu anashikilia makagari anafanya masturbation. Unaona masturbation ni ile hali ya kujisikiza mzuri na mkono. Haya, nyinyi wewe msirepu bibi yangu, nyinyi mnakuja kurepu bibi yangu yako. Na sasa hiyo ni picha.
Yaani wanaona picha ya bibie wanashika makangari wanaanza kujidaradara. Ilikuwa ni gerezani manzi. Sio bure watu wanakunuraga mabuti. Watu wanakunuraga mabuti, wanakunuranaga mabuti juu ndio kitu tu, ndio shimo tu, ndio yani ndio papahali tu ambapo unaweza gudha ururu. Gerezani hakuna mademo. Aisuru sasa kumbe basi yule tilionea aliitwa na wakili wake. Na tilionea hajui kizungu, anajua tu Kichinese.
黄律师啊，我老婆有提过你啊，我的案子具体怎么样了？法官很同情你的处境，
Ya, nimepata habari kwamba nakuwa eti unahitaji usaidizi kutoka kwangu. Na unataka kutoka hapa gerezani uende ukaishi raha mstarehe.
让你签个字，
Sasa nimekuja na hizi document. Akavaa goggles.
想做个见证人。
Nataka usaini hizi document. Imeandikwa na Kiingereza.
黄律师啊，
Vavarai, mumeandika hapa na Kiingereza na mimi sijui kusoma Kiingereza. Nitasaini niseme nini? Akaambiwa wewe usijali, bora tu usaini. Ukisaini utatoka hapa gerezani. Signature yako ni kuoneshana unataka kutoka hapa gerezani. Je, wewe unataka kutoka gerezani? Ndio.
如果
Bas, hakuna haja kushinda ukistuka. Wewe utasaini hizo document zote ambazo zinamaanisha wewe unataka kutoka gerezani. A for apple, B for ball. Akaambiwa hapa hakuna A for apple. Hii ni mali ya ni habari ya hali ya juu zaidi. Ai. Hilo ni trillionaire. Sasa nashindwa hii mambo ya kusaini kitu sijui. Akaulizwa, okay, unataka kutoka hapa gerezani? Ndio. Bas, weka signature kwamba unataka kutoka. Oh, niweke signature ati nataka kutoka. Okay, ninataka kutoka hapa gerezani. Ka. Alright. Sawa sawa. Kumbe basi kwa prison kulitengenezwa basi mchezo. Na jamaa alikuja sasa kulingia watu, yeye ni kutoka natoka gerezani. Yeye ni kutoka natoka gerezani sasa. Eh, wa mzee. Teng tererere. Sasa nyinyi mtawachwa hapa. Muendelee huku. Alaisi mimi huku nimetoka. Ya. Akisema atakubali. Kuna atakayezuia. Mwanzo yeye ndiye mwenye. Akisema utatoka gerezani, hakuna atakayezuia. Utatoka gerezani, wengine watalia. Ana enjoy sana. Rutikano basi hawa na wao kila siku wanaoshwa na maji moto, wanapewa chakula kizuri, wanaoshwa na maji moto. Hii treatment basi imeagizwa naye basi bila shaka pale Pau the Boss, Pau the Boss. Baada ya siku kadha wa kadha basi walikuja kuchomolewa kwa ile isolated chamber. Kumbe walikuja kupewa special treatment. Hii ni Pau. Pau ndiye anaagiza wapewe special treatment. Kwanza ni Kiwu kwenda kucheki. Ni Kiwu ai kutizama ni nani huyo? Mtoto wake Manono. Asante sana. Manjena ni gerezani, ni gerezani. Lakini Manono ameletwa live and direct. Daddy, baba, papa yangu. Four Eyes na yeye akaambiwa tunajua chenye unapenda sana. Unapenda kamnyweso. Kwa hivyo Four Eyes alikuja kuletwa hapa basi kamnyweso, cheki.
我花了点钱，
Huko basi naye Power akamwambia msiwe na wasiwasi, nimeagiza huyu mtoto aletwe na akae hapa siku moja mzima. Wewe na wewe chukua kiviceroy. Yeye anapenda tu kamnyweso. Right on time na hata Takeshi Kaneshiro akaambiwa manzi umeletewa dem. Dem alikuwa amekuwa amevalia kama jamaa. Ndio huyo. Eh? Ai!
密了。
Lakini Takeshi Kaneshiro alimwambia mimi sitaki. Takeshi Kaneshiro alimwambia life, mimi sitaki dem, niko chonjo, niko sawa sawa. Wacha nizoee kukaa, otherwise I will not stay here forever. Mimi nina miaka 7 hivi kisha nichomoke. Kwa hivyo sitaki dem. He, na wewe Four Eyes unataka guy nikuulia. Yaani munauliza. Munauliza kama ninataka dem. Na venye nimekaukiwa. Bwana sifiwe sana, Bwana sifiwe sana. Ukavawe, ukavaa mwana wake beti. Nendo, nenda what? Kuja nikakukuthiororo.
We faster faster alichukua demu akapeleka kwa kitanda. Nairo ako ka Viceroy. Ninakugeukia. Akamgeukia, cheki maneno. Kisha kamwa sasa kumwania. Huyo demu ndiye aliona moto. Juu jamaa kitu ya kwanza kwanza alitoa kama kikombe mzima. Alimwaga kama kikombe mzima. Ile tirr bila kuachilia. Baka maza anamuuliza, "Kai, kwani ni kukojoa?" Sio kukojoa. Ha, kwani unakojoa uji? Ah, sio uji. Ni stock. Nimestore hiyo miaka yote, nimekaa sana. We! Siku iliyoweza kufuata basi, amini usiamini, jamaa wetu Nicky Wu alikaa na mtoto wake pale pale. Alikaa na mtoto wake pale pale gerezani. Washalala. Alicheza na mtoto wake mwanzo Nicky Wu, chenye alikuwa anapenda sana na huyo mtoto wake pamoja na bibie. Hai, hata Takeshi Kaneshiro aliweza kuenjoy. Huku wakacheza mpaka mziki, cheki maneno. Wanapendana sana hapa basi bila shaka pale Nicky Wu na kijana wake. Nicky Wu na kijana wake wanapendana sana. Hata kijana aliweza kucheza basi ati ni prisoner chacha. Washalala. Walele yai. Mpaka basi For Rise mwenyewe aliweza kukuingilia. Wewe. Tirionea pia alikuwa mtaa, yeye anawaambia anytime yeye anachomoka hapa gerezani. Sasa kijana wetu basi alikuja akakojorea chupa ndio huyo. Alikojorea chupa ilikuwa ni pale gerezani. Sasa lazima amfurahishe mtoto. Mtoto ni mtoto, mtoto ni mtoto ni mtoi. Kojorea chupa. Fwe, fwe. Na unakojoa mkojo inanuka vibaya. Cheza na babake. Santa sana. Naye hapa basi alikuingilia kijana wetu Four Eyes. Four Eyes yeye chenye napenda tu ni kamnyweso. Na wako pale jikoni. Santa sana. Four Eyes anapenda sana hapa basi kamnyweso. Four Eyes anapenda sana basi kamnyweso. Na ile kijana alikojorea chupa akaweka raizi. Na Four Eyes anapenda sana kamnyweso. Alichukua kamnyweso akadhani ni kuiba anaiba. Cheki maneno. Na akakunywa. Naelewa huyu basi atirionea anajua hiyo ni mkojo. Ah, mimi sitaki kamnyweso. Jamaa akakunywa, cheki. Na tirionea anamtazama. Mavarira sema hata akamtemea kwa mdomo. Gigi. Yaani unakunywa mkojo, unalitemea kwa mdomo. Aya, wana kumbe unaona unajua ni mkojo. Amekunywa mkojo ya mtoi. Ashalala. Lakini nikiwa hapa basi ana enjoy mwanzo. Kupata nafasi ya kuporea na mtoto wake sio kawaida. Sio kawaida hata kidogo. Lakini wakati wa kuporea na mtoto wake basi urisha, wakati wa kuporea na mtoto wake basi uliweza kuisha, na kwa hivyo kamwaga mtoto wake, "Daddy, we will meet again another place. Tutapatana pahali pengine, siku moja pahali pengine." Mtoto alichomoka akawaacha na huzuni. Jamaa wetu pia akawachwa na huzuni hakika, nauliza, when will I get time to stay with my family? Nitapata wakati lini basi wa kuishi na familia yangu? Walikuja kuenjoy hapa basi kucheza, walikuja kujienjoy. Wazimu naye ndiye huyo inda akagonga polisi. Wazimu. Huyo anakuaga wazimu, cheki maneno. Huyo anakuaga wazimu, hata basi wana polisi wanamtambua. No, eneo hapa basi sasa watu kama vile kina Nicky Wu, Takeshi Kaneshiro, Maka Four Eyes wote ni watu wake. Sasa basi bila shaka para hili jetu kwa jina la Pau, na Pau ndiye mtu aliye na nguvu sana sasa. Baada tu ya hapa basi bila shaka para kuwa Jack To hapa basi yuko hospitalini.
原来你是为了这个。
Alikuja kumwambia Nicky Wu, ama Nicky Wu alikuja kumwambia Pau, manze mimi nahitaji uniform za wana polisi. Nahitaji uniform za wana polisi. Mwanzo I want to get the fuck out of here.
想要我？
Nataka kuchomoka hapa basi mimi niende na siwezi nikavumilia kukaa miaka 25. Sasa naye hapa basi alikuja Four Eyes akamuita prefect. Eh? Unajua Pau? Pau ndiye ananipatiaga kamnyweso eh?
哎，卡坑呀！
Si unatakaga saidongi yangu kuja igiza sasa. Chukua dondi. Gigigigigigigi. Ya akasikia hey, huyo jamaa ni mgumu tumbo. Piga yeye. Sasa Four Eyes alileta mabeste wake Pau wampige prefect. Kwa nini? Wamtandike prefect juu prefect anamkunuraga mabuti. Ero prefect alikuwa anamkunura mabuti na hapa basi bila shaka pale anamletea kamnyweso. Lakini sasa Four Eyes analetewa kamnyweso free of charge na Pau. Juu yeye ni mtu wake sasa Pau.
我靠！你哪来这么多正义感啊？
Lakini Takeshi Kaneshiro alimwambia manzi, haufanyi poa. That is enough. Hiyo imetosha nani? Imetosha.
Hao wamesema huyu mtu afanye venye anataka.
法院过不去。
Okay, but wewe tigana inoe, wachaneni na huyu nani? Ha? Huyu ndiye tunataka tutandike huyu. Ha? Unanikununa mabuti? Ha? Wewe unajua huyu ni nani? Ha? Wase, wachana naye sasa aende huyo prefect. Four Eyes ameenjoy. Huyo jamaa basi ati kila wakati kaa vizuri ni kukunura mabuti. Imagine ananikununaga kila wakati na niletea kamnyweso. Leo hii sihitaji kukunurwo. Leo hii kamnyweso liko wingi. Alright. Inakuaga hapa basi mpaka Power akikuja kuketi mwanzo kila mtu ambaye kwa rais anaondoka. Msosi ya Power inatokaga ikiwa special, ikiwa mpaka na wine na ni gerezani. Msosi yake inatokaga mpaka na wine. Nyinyi wengine ambao hamjulikani, heri mkose kukula na Pao na watu wake wa dish.
阿哥，
Washalala. Siku nenda, siku rudi pale gerezani.
好酒，咱你光啊！
Lakini Takeshi Kaneshiro anataka kukaa maisha ya kawaida. Takeshi Kaneshiro yeye hupenda kuishi maisha ya kawaida. Alikuja akaletewa nyama za kuku. Manze, wacha kukula hii mshere, wacha kukula mchele, yani wacha kula hii wali. Manze, kula nyama ya kuku. Sosi, sosi nyama ya kuku. Sisi ndio kusema hapa gerezani. Lakini Takeshi Kaneshiro aligawana hapa basi bila shaka pale alipatiana. Alipatia mabeshti. Mpaka basi Power akashindwa, huyu mtu anakuwaga mtu wa aina gani? Lakini Takeshi Kaneshiro anataka kuishi tu maisha ya kawaida hata kama ni hapa gerezani. Siku nenda, siku rudi. Wiki nenda, wiki rudi. Hatimaye hapa basi kila baada ya wakati wanaletewa basi barua. Sasa Tilionea aliandikiwa barua na bibie. Akafahamishwa ile signature ulisign ni ya kuonesha mimi naweza olewa na mtu mwingine na nichukue mali yako yote, juu wewe hautatoka gerezani. Tilionea aliamua kujinyonga. Tilionea aliamua kujinyonga juu alisign document yenye inaruhusu bibie kuuza kila kitu. Sasa bibie aliuza, alichukua kila kitu na akaamua kwenda kunini? Kuishi na wakili. Sasa Tilionea aliamua kujinyonga. Nikiwa kuingilia mbio mbio. Nikiwa kuingilia mbio mbio. Oh yeah. Tilionea maskini wakae uhai wewe na ni Tilionea utake kujinyonga. Kwa nini? Lakini mzee alimwambia just imagine. Bibi yangu ameuza kila kitu na wamehepa na wakili. Wamehepa na wakili kuniacha sina chochote. Oi. Enyewe hakika wanawake hamfanyagi vizuri. Hebu jiangalie kama wewe ni mwanamke, hebu jiangalie. Kwa nini mfanyie wanaume style kama hiyo? Kwa nini mfanyie wanaume design kama hiyo? Mtu ako gerezani, umewachwa uangalie mali. Badala uangalie mali, unauza na unaenda. Women, wanawake, hakika vitu ambazo mnafanyaga wanaume, hamtarudi ahera kabla mjaripa, na hata msiporipa watoto wenyu wataripa. Utafanyia mwanaume stara kama hiyo kwa nini? Kwa nini? Oi. Sasa Tyrion aliwachwa hana bibi na hana anything. Sasa naye ndiye huyu Four Eyes amekasirika sana. Amekasirika, anasikia kama ataua mtu. Sasa alikuja hapa basi bila shaka pale sasa Takeshi Kaneshiro kumuuliza Four Eyes, kwa nini umekasirika?
别喝成这个样子。
Kwa nini umekasirika namna hiyo?
最近你已经很能控制了，再喝会出事的，
Kwa nini umekasirika? Mbona ukasirike design kama hii?
太过分了。
Mimi nimekasirika sana. Imagine. Imagine mimi nimewachiliwa. Eh? Sasa hii ni maisha gani? Wananiambia nitoke gerezani, mimi nimewachiliwa niende. What? Mimi sitaki kuenda. Mimi nataka kukaa hapa gerezani. Can you imagine ati mimi nimepewa ruhusa ya kwenda nyumbani? Sasa hii ni nini sasa? Niko hapa prison alafu wananipea ruhusa ya kwenda nyumbani. Mimi sitaki. Ay, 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 ay. Mimi sitaki kutoka gerezani. Wacha ujinga.
Mimi sitaki, mimi sitaki. Wanawezaje niruhusu? Wanawezaje niruhusu ati nitoke gerezani? Eh? Wananiambia nitoke gerezani niende nyumbani. Naenda nyumbani gani sasa? Eh? Kai. Yaani umepewa ruhusa uende na wengine wanataka kutoroka, unakataa. Kumbe yule sistake hakudedigi. Na sistake Four Eyes amefanya uchunguzi, akafanya uchunguzi mpaka akajua Four Eyes ako gerezani. Akakuja akamlipia fine. Sistake Four Eyes amekuja kalipia Four Eyes fine, na sasa Four Eyes ameruhusiwa kutoka gerezani. Kwa miaka nyingi zaidi imepita, kwa miaka nyingi sana ambayo imepita, Four Eyes hakudhani dadake ako uhai. Lakini dadake alimwambia, nimekutafuta, nimeishi kukutafuta na sasa nimekupata. Niliolewa na mtu ambaye ako na chapaa, na kwa hivyo sasa ninataka utoke gerezani, twende nyumbani, twende tukaishi na wewe. Nimekutafuta sana bradhangu, nimekutafuta sana bradhangu.
来，
Mimi nishapata bwana na nikapata mtoto. Ndiye huyu mtoto wangu, hata anakufanana sana. Yani sasa nitatoka hapa tukaishi na wewe. Kuja tukaishi kwetu. Gai, huko watu wanakaaga aje? Huko sasa nitaona mtu akunikunura mabuti. Hiyo ni nini? Naona ndũngĩmenya, huwezi jua hiyo. Sasa anashindwa. Amezoea kukaa hapa gerezani, anakunurwa mabuti, anapewa kamnyweso, anapigana, maisha kama hayo. Sasa naambiwa ati aende akakae nyumbani raha mstarehe. Inakuwa ni ngumu sana kwake huyu kijana wetu Four Eyes. Mpaka dadake anashindwa, kwa nini hutaki kukuja nyumbani? Ai, hiyo maisha ni ngumu. Maisha ya nyumbani, maisha ai, naona nikishindwa. Ninaona sana sana nikishindwa kuishi nyumbani. Lakini dadake alimwambia pana, nishalipa kila kitu manzi, na lazima uchomoke. Sasa jamaa alikuja sasa kujifanya mtu special. We, Four Eyes, namna gani leo hii mpaka suti? Ni kujifanya mtu wa nyumbani. Sasa mimi ni mtu wa nyumbani, mambo ya kukunywa kamnyweso nimewacha, mambo ya kukunurwa mabuti nimewacha. Sasa mimi ni good man.
我告诉你，
Bavarai, hata kukunywa sitaki kunywa tena. Kweli? Kukunywa, kukunurwa mabuti, vita nimeacha.
不过什么事？
Naenda nyumbani sasa. Okay, Takeshi alimwambia basi na mimi nikitoka gerezani basi nitakaa mtu bonge.
哎，
Vavarai,
你条子到。
bado mimi nachukia polisi. Jua alinishika kwa kuiba tu mayai tatu. Mayai tatu tu. Wakanishika mara ya kwanza nilikuwa mtoto. Wakafanya ni test prison. Sasa hata nimezoea prison. Nashindwa naenda kukaa nyumbani namna gani? Keni haisuru, nimewacha kukunywa kamnyweso, wacha nione kama maisha yatakuwa mazuri. Sawa sawa bishi. Ikawa ndivyo hivyo hapa basi sasa Four Eyes ni achomoke woi. Takeshi Kaneshiro hakuamini kuona this time around amewachwa na moja kati ya mabeshte wake, amemwacha pale gerezani. Four Eyes. Kwa heri, bye bye Kamiti prisoner. Washalala. Alichomoka ndiye huyo. Na kuelekea mpaka sasa basement ambamo alipo sistake. Hii Favarai. Hajazoea maisha kama haya, kuona miti, kuona nini, amezoea kukaa gerezani. Okay, reto hadi nyumbani. Brother yangu. Hiyo ni kufanya nini? Akaambiwa inaitagwa kuhug. Oh, ni kuhangi, sio kuhangi, kuhug.
吉米哥，
Hey, ndiye huyu brother yangu. Ndiye huyu sasa bwana ya sister yake. Ni mtu tajiri sana tena zaidi. Mzuri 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 mzuri.
小
Ndio aka katoto. Ikiana.
叫九九啊。
Kukaribia mtoto kumguza tu alisikia ananuka prison. Sasa. Hai, tena kupewa chakula akakula kama ako gerezani. Mtoto akaona basi. Hii ni Kaini. Huyu ni Kaini ama Judas. Ai, unakula namna hiyo? Ngam ngam. Ah, ni Kaini huyo, akili Kaini huyu lazima ni Judas huyu. Huyu ndiye aliuza Yesu huyu. Ah, kuna. Sasa jamaa alienda kulala. Akilala anaota tu akiwa gerezani akioga.
Naona? Naona? Haya maisha hajayazoea, hajayazoea haya maisha. Haya sio maisha ambayo yeye mwenyewe basi amekuja kuzoea. Walala yaye. Akasikia sasa kiu ya kamnyweso. Hii Vavarai. Hiyo kiu imezidi. Mpaka akilala anaota tu. Aya bana, faster faster pale basi bila shaka pale kumeko tukamnyweso. Alikuingilia spidi na akachomoa whisky. Whisky. Aka, hey, at least now. Kumbe yule naye sasa bwana ya bibie alipigiwa simu, wapigiwa simu hapa na mamake. Mamake akamuuliza sasa, juu nasikia bwana ya sister yako amekuja, yani brother ya bibi yako amekuja. Huyo mtu si ametoka gerezani. Sio muangalie sana, anaweza kuwa ni mwizi. Juu mtu yoyote ambaye anakaa gerezani ni mwizi. Huyo ni mtu ambaye ataiba hiyo nyumba yako aende aiuze. Nyinyi mkiamuka mpate mko nje. Sasa wakati jamaa wetu alisikia ati sasa mpaka wanamsuspect yeye ni mwizi, alitoka usiku. Akadai wacha nirudi kwenye nimezoea. Imagine alitoka kwa nyumba usiku akakuja kwa club. Juu sasa kwenye anaenda ati ndiko nyumbani, wana suspect anaweza kuwa mwizi. Unaona? Wanamsuspect ati huenda basi yeye anaweza kuwa mwizi. Kwa hivyo lile jambo lilimkera sana tena zaidi. Mwanzo akaona huko sio nyumbani tena. Wow. Kwa hivyo alikuja hapa basi bila shaka pale akaagiza kamnyweso, akadai wacha niishi maisha yenye nakaaga. Leta kamnyweso. Na ni kawaida yake kutoka gerezani anakuja anapewa kamnyweso, anatoa fuja, anapigwa, anarudishwa gerezani. Naona? Wow. Hayo ndiyo yamekuwa maisha yake. Oh, kaka mnyweso. Washalala.
Well, well, well. Look who's here.
Ah, Vavara, unakumbuka venye ulinigonga na chupa eh? Unakumbuka ulinigonga hapa? Sasa pale anaonyeshwa aliamua kumgonga papo hapo. Wewe ndio ulinigonga na chupa. Hata kama uliwekwa ndani. Alikuja kumpepeta. Jamaa wetu na kuna machungu. Forai. Akona machungu. Last time nilikugonga na chupa eh. Wacha nikuoneshe leo hii nitakugonga na nini. Ukanigonga kichwa. Last time nilikugonga na chupa, leo hii nakupiga risasi. Ukanigonga kichwa na chupa. Leo hii ni risasi. Kula risasi. Na ingine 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 na ingine. Oi. Lakini Four Eyes alishindwa. Maana yake ya kuishi hapa duniani ni nini? Maana ya kuishi hapa duniani ni nini? Sasa juu ya ule ulevi wa kale kamnyweso, Four Eyes manze aliamua kujimaliza. Cheki. Akaweka pombe kwa bunduki na iko na marasasi, akatoa safety pin, akajipiga risasi. It is better to die than to suffer. Four Eyes kwisha maneno. Four Eyes manze kwisha maneno. Walala yaye. Sasa hapa basi Four Eyes akawa ndivyo hivyo, stori zake zimeisha stara kama hii. Huku naye hapa basi bila shaka para siku nenda siku rudi, anapranigi kuhepa. Hapa basi Nicky Wu kila siku anapanga hapa basi venye ambavyo atahepa. Akaishi na bibie na mtoto wake. Tilionea naye ndiye huyu hana eni. Tilionea hana eni. Sasa alikuja aliweza kupatiwa nini? Kanusu meno. Kwa hivyo ameishi kukatakata zile grill stare kama hiyo. Siku nenda siku rudi. Ameishi kukata zile grill. Siku nenda siku rudi.
两公子在你们床底下，找个人一定送给你。
Okay. Uniform zenye aliagiza zililetwa ndizo hizo. Kwa hivyo nilimwambia Tilionea sasa ni wakati wetu wa kuhepa. Wanataka kuhepa kuwa na Tilionea. Mwanzo Tilionea anataka kwenda kufuata bibie. Mwanzo bibie aliweza kumsaliti. Sasa Nicky Wu na Tilionea waliplan kuhepa.
Waliplan kuhepa. Washalala. Wazimu naye ndio huyu. Sasa plan yao ya kuhepa, walizua vita. Walizua vita basi bila shaka pale kule kwa hall. Kisha wakapata nafasi ya kuchomoka. Na ilikuwa wako na mavazi ya kiwana polisi. Polisi jela. Wako na mavazi ya polisi jela. Nicky Wu wakiwa na Tirionea wameamua kuhepa. Nicky Wu na Tirionea wameamua kuhepa. Kwenda kuchomoka. Abande. Wani mnakwenda wapi? Hebu nipatie moto, nipatie moto hapo. Najua kazi inakuwa ngumu, sijui tutafanya namna gani. Ai, jamaa wetu Nicky Wu akaona huu ni upuzi. Suja aliwekelewa cheki. Na kwani nyinyi mlikuja? Vunjwa shingo na kutamburuka. Elewa Nicky Wu upande wa mkono na kuaga waya ya umeme. Kuna mwingine ambaye kwa upande wa juu aliona akikuja mbio mbio. Kwa hivyo kuona huyo amededi kabla hajapiga hapa basi kingona, ukavaa mwana kisha fashta kutambarizwa na akaamua kumeria. Lakini sasa maskini wa Mungu, mitambo za tarakishi ziliwaona. Na huko Tilionea ameumia mguu. Wacha sasa wana polisi jela watumwe shisha. Wana polisi jela walitumwa. Tilionea ameumia mguu. Tilionea ameumia mguu. Huku naye Nicky Wu anataka kuhepa. Nicky Wu iwataka kuhepa. Ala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 . Washalala. Oi, ndio hawa wanapolisi kwa wingi zaidi. Maskini wameonekana. Huku aliambiwa either you surrender, you surrender or mkunywe marasasi. Tilionea aliona I rather die than suffer. Tilionea akaamua kuhepa, kwenda kuhepa, pigwa risasi. Ingine na ingine na ingine na ingine na ingine juu ya ingine juu ya ingine. Tilionea kwisha maneno. Na akaletwa hadharani mbele ya wale wafungwa wengine, kisha basi iwe onyo kwake na kwa wengine wenye nia kama hiyo. Oi. Naye ni kiwundi huyo. Ulifanya poa, ulisarenda. Wakati uliambiwa basi usiende popote, ulifanya poa basi uliweza kusarenda. Lakini kwa sasa hapa basi umefanya makosa kubwa zaidi, kujaribu kuhepa.
有人追
Kujaribu kuhepa manzi, ulifanya makosa kubwa zaidi. Sitakuua lakini nitakuumiza. Kwa hivyo kwa mshipa wa mguu, jamaa wetu alikatwa kwa mshipa wa mguu. Mshipa wenye unashikilia hapa basi kikanyangio. Kwa mshipa wa mguu ambao huwaga unashikilia kikanyangio ulikatwa na kisu. Cheki. Katwa mshipa. Hautawahi weza kutoroka tena. Huwezi kimbia sasa. Oi. Takeshi Kaneshiro manze ndiye hakuamini kuona kitendo ambacho ametendewa beshte yake. Walala yaye. Kisha Takeshi Kaneshiro alikuja akaitwa. Akafahamishwa kulingana venye ambavyo inaonekana hapa gerezani huyu Power amekuja kuwa na nguvu zaidi. Na kwa hivyo tunataka kukupa kazi ya kufanya uchunguzi. Tunataka kukupa kazi ya kufanya uchunguzi. Tutakupatia kila kitu ambacho unataka. Utakaa maisha mazuri, lakini nataka uwe msaliti. Unichunguzie Pao. Kila kitu chenye anapanga, mipango yote yenye ako nayo unaniambia. Na maisha utakaa poa hapa gerezani.
半年以后你出去，我建议上面让你复职，是这个意思。我要攻坚堡，我要瓦解他们的贩毒势力，我要你打入他们的核心，每天跟我报告他的一举一动。我以前干过条子，他不会相信我。
Lakini alikataa. Takeshi Kaneshiro manze alikataa.
Takeshi Kaneshiro alikataa kata kata, abadan katan. Alikataa kata kata, akamwambia mdozi, niko hapa gerezani, nataka nimalize kifungo changu, mimi nienende zangu manyumbani. Kwa hivyo hiyo nimekataa. Sasa kukataa kwake Takeshi Kaneshiro kulimletea trouble. Mwanzo aliambiwa umekataa, sasa nitafanya maprisoners wote waamini wewe ni msaliti. Takeshi Kaneshiro maisha yake sasa yakaanza kuwa magumu. Cheki. Hapa basi mahabusu wafungwa wote ambao wako na vitu ambazo zenye hazifai walianza kupokonywa. Walianza kupokonywa. Nyinyi tunaambiwa mko na sigara, ni Takeshi Kaneshiro ametuambia. Walianza kupokonywa. Tunajua kila kitu chenye mko nacho hapa. Tumeambiwa na Takeshi Kaneshiro. We, asanti. Asanti kwa kutuambia pahali wameweka vitu. Asanti sana. Yaani manze unatuseti. Wewe kuja hapa, uko na bangi na tunajua tumeambiwa na Takeshi Kaneshiro. Sasa wanafanya mahabusu wote waamini Takeshi Kaneshiro ni msaliti. We, Takeshi Kaneshiro ndiye anawasaliti. Eh? Ukitaka kuamini hebu angalia. Takeshi ameitwa na mdozi akaambiwa, unaona, nitaendelea kukuseti namna hii mpaka ukubali kunifanyia kazi.
我笑着跟你，只要
Takeshi amekataa. Takeshi Kaneshiro amekataa abadan katan kumfanyia kazi hapa basi bila shaka pale ule warden. Lakini warden naye ameapa, nitakuharibia maisha hapa. Nitakuharibia maisha hapa gerezani Takeshi Kaneshiro.
结果，
Nitahakikisha maisha yako yameharibika kabisa hapa gerezani.
如果不是靠
Takeshi Kaneshiro, maisha yako nitayaharibu kabisa hapa gerezani. Mpaka ufanye venye ambavyo mimi ninakuambia nani. Hadi ufanye venye ambavyo ninakuagiza. Woye maskini Takeshi Kaneshiro. Siku nenda siku rudi. Sasa mpaka wafungwa kaanza kuona hapana. Hawa pahali wanavutaga fegi wanaambiwa basi tunajua smoking zone yenyu. Mpaka kamnyweso na vitu zote zao basi bila shaka pale mpaka na tumasira mpaka radio call zilichukuliwa. Tunajua pahali mmeweka vitu zenyu na ni Takeshi Kaneshiro ametuambia. Kwani huyu Takeshi Kaneshiro na yeye anajua mpaka vitu zenye hajui? Ndio. Yeye ndiye anatuambia kila kitu chenye tunafanya, tunaambiwa na Takeshi Kaneshiro. Hai. Lakini vitu zingine mpaka pahali ambapo wanawekaga basi Takeshi Kaneshiro hakuwa anajua. Kwa hivyo Power anaona hapana. Sasa nyakati moja basi, wakati moja kuu ni nyakati za usiku usiku, Warden aliagiza maprisoners wafunguliwe ndivyo wapate wapate hapa basi nafasi mzuri, ili wapate nafasi mzuri ya kumpepeta Takeshi Kaneshiro. Wote walifunguliwa na wamefanywa kuamini kwamba na Takeshi Kaneshiro ni msaliti. Woi, wafungwa wote ndio hawa sasa. Wafungwa wote ndio hawa. Pia kwake Takeshi Kaneshiro kukafunguliwa. Kutazama ndio hawa wafungwa wote. Oye, maskini Takeshi Kaneshiro. Chukua kishuka afunga mlango. Lakini wapi? Wamesha kuingilia ndio hawa na wako wengi. Eh? Eh? Wewe ndiye msaliti. Mpaka wenye wako na yeye wakamkamata. Wewe ndiye msaliti. Alionwa wao. Maskini Takeshi Kaneshiro. Alionwa wao. Akaonwa wao. Maskini akaonwa wao. Na ni watu wengi. Kichwa, tumbo, kunurwa mabuti, pigwa, gongwa, wase, tolewa waruwaru, kunurwa mabuti, maskini wa Mungu, gongwa kichwa mbaya mbovu, pigwa kama mwizi. Oi. Warden ndiye amefanya kile kitendo. Kisa na maana alikataa hapa basi bila shaka pale kumsaidia. Na kisha wakarudi. Walimpepeta wakamkunura mabuti na kisha kila mtu akarudi kwenye territory zake. Huku Warden akishuhudia kila kitu. Sasa hatimaye hapa basi Power aliagiza jamaa aletwe. Lakini Power alimwambia, sikiza, ninajua ni kusetiwa ulisetiwa.
Yaani wanaume wanaweza nidhalikira hivyo. Wanaume wanaweza nikunora mabuti namna hiyo. Nimepata habari hata ile kukunia umekunia mafi mpaka yenye unafaa kukunia kesho, lakini usijali. Sasa jamaa wetu kulingana basi na venye alifanyiwa, baada ya wiki moja mbili tatu enyewe alirejea hali ya kawaida baada ya wiki moja mbili tatu. Lakini Takeshi Kaneshiro alitokwa na wazimu. Alitokwa na wazimu. Gai, kwa hii chakula zangu kuna ndovu. Ndio hii ndovu. Ati ndovu. We, kuna ndovu kwa chakula zangu. Ndovu? Ndio hii ndovu. Uwa ndovu. Uwa ndovu. Ametokwa na wazimu. Yeyae. Sasa hata hakuna mtu alikuja kumtandika. Takeshi Kaneshiro alikuja kutokwa na wazimu. Ile vita alipigwa, ile kukunoro alikunoro mabuti. Anasema kitu gani? Eh? Alikojolea polisi. Kojolea watu. Kuna ndovu, kuna ndovu kwa chakula zangu. Oi. Naelewa kuna kuwaga na wazimu mwingine hapa gerezani. Sasa alichukuliwa akapelekwa kwa wazimu. We, fungua mdomo. Ah, tunakulaga chawa hapa. Hii ni chawa. Oya. Amngo. Amngo. Sisi ndio tunakulaga chawa za hapa. No? Nipe chawa ingine. Dasie mulio muno. Chawa ni tamu sana. We, nipe chawa, nipe chawa. Ndio ingine. Gojea tu utapewa tu, kaa tu hapo. Ai, kwani unakula zote na wewe? Kaa tu hapo chawa nitakupea. Kaa tu hapo chawa utakula. Unataka? Unataka chawa? Kaa hapo tu, kaa nyamaza, fanya. Chukua ingine. Lakini sasa wakati huo huo shasha. Alala yeye, Jackto alipona na akatoka hospitalini kitanzi shasha. Jackto amepona na amechomoka hospitalini. We, mgoroki mwenzangu, mwende wazimu mwenzangu, ebu tazama. Nani huyu? Jackto. Wa, ni kubaya sasa. Ni kubaya. Ni kubaya. Jackto amekwengerea shasha. Jackto amedunda manzi. Na ni adui mkubwa wake hapa basi bila shaka pale Pao. Nimekamu. Shumuni ni haribu jicho eh. Sasa nimekamu. Sasa ilibidi mpaka Warden mwenyewe aweze kumuita. Warden mwenyewe sasa. Warden alikuja akamuita akamuuliza, sasa mnataka namna gani? Mwanzo sasa inaonekana hapa kutakuja kutokea hapa basi kitanzi. Jackto alidai watu wangu wameuawa na tungeweza kuongea iwapo bado niko na macho yangu yote mawili. Sasa sina jicho na wafuasi wangu wameuawa. Hapa mmoja wetu lazima akufe.
你挂在里面。
Jackto alimwambia hapa basi Warden live and direct, baina yangu mimi na Pao mmoja wetu lazima akufe. Mwanzo mara ya kwanza nilikuja tuongee, Pao akanifanyia unyama. Sasa this time hakuna cha kuongea, lazima mmoja wetu akufe. Lakini hata hivyo Pao alimwambia ni sawa sawa. Kama lazima mmoja wetu akufe, basi mwenye na kufa na akufe, mwenye tabakia na abakie. Otherwise, hakuna kitu tawai kuja kusikizana nawe hata kidogo. If you are looking for war, I'm gonna give you a war you have never seen. Lakini Warden aliwaambia never. Sitaki kusikia mambo ya vita. Lakini Pao alidai yeye hakuna maelewano yatapatikana. Pao alidai yeye haoni maelewano yoyote ambayo atakuwa. Chenye kitazaliwa yeye atanyonyesha. Pao ameapa. Hakuna kujadiliana, hakuna kuelewana, hakuna kusikizana. Kenya kitatokea. Kenya kitazaliwa atanyonyesha. Wewe, sitaki ugomvi, sitaki kusikia ukisema unataka kumuua Pao. Ukiua Pao, watu wake basi watatoa fujo kwa hii gereza. Pao ana nguvu zaidi. Lakini Jack Tona alimwambia Sonko, hapana. Tumewahi sikizana kwa mambo mingi, lakini this time round hatutaelewana. Huku Warden akamuonya Jack To Akamwambia kutakuwa na majuto iwapo atajaribu basi kuzusha na kuleta vita ara zenyewe hizi. Ha, siku nenda siku rudi. Sasa walikaa basi wakigojeana wakitaimianianga. Kugojeana na kutaimiana. Jack To na jamaa wetu Pao. Nikiona we yeye ndiye huyu basi, baada ya kupolea isolate kwa isolated champa kwa siku nyingi zaidi, basi ni wakati anakuja kuchomolewa. Ameteseka sana Nicky Wu. Nicky Wu ameteseka sana na manzo, kumbuka basi Nicky Wu alikuja hapa. Alikuja hapa kwa taabu ya kuteswa na Jack To. Kwa hivyo hakuna namna ambapo Nicky Wu atakuja kuwa upande wake Jack To. Kumbe Jack To wakati alikuja na pesa nyingi sana, akapea boys, akapea watu wengi sana, akawa na wafuasi wengi. Sasa wazimu naye ndio Takeshi Kaneshiro, ni wakati wa msosi. Anakaa na Pao, anacheki, anaona Jack To. We, nimeenda padi ile. Leo ni wazimu. Takeshi Kaneshiro ni wazimu. Sasa Jack To alianza kulinga ati hey, baka wazimu wananipenda. Ilikuwa sasa watu wengi wametorokea pale ambapo Jack To alipo.
得下去。
Watu, mnaona aje mpaka mawazimu wanakuja pande yangu, lakini wazimu walimkojolea. Haya. Kwa nini wazimu aina gani? Wewe wazimu utaona jaribu uone. Kido eni, jaribu uone tuko wengi. Nasema wako wawili, tuko wengi. Cheki wazimu pande wa reverse. Tuko wengi, 1 to 100, tuko wengi. We, wazimu. Hata hivyo hapa basi bila shaka pale captain alitumwa. Captain akamwambia sasa sitaki ugomvi, ile kitu iko kikosi chako Pao kitoe mtu mmoja boxer. Kikosi chake Jack To kitoe boxer moja. Kuwe na kickboxing tournament. Jamaa wako wewe Pao akishinda, wewe ndio utakuwa conqueror kwa hii gereza. Jamaa wake Jack To akishinda, Jack To ndiye atakuwa conqueror kwa hii gereza. Wakameka deal. Pao atoe kickboxer moja, Jack To naye atoe wake. Kisha kuwe hapa basi bila shaka pale na tournament.
赌不赌随你们的便。
Alright. Tournament basi iliweza kutengenezwa na mwenye tu anaweza pigana upande wake Pao ni kijana wetu Nicky Wu. Ndiye tu anaweza pigana shisha. Watu walikuja wengi zaidi mpaka basi Warden mwenyewe alikuwa gara zenye wizi na Warden akabet eti Nicky Wu atauawa. Bash. Jack To naye ndiye huyu ameleta box anamwambia usijali, huyo jamaa ameumia mguu. Kumpepeta itakuwa virahisi. Nicky Wu. Nicky Wu na jamaa wake Jack To. Cheki Nicky Wu. Nicky Wu basi anachechemea basi stara kama hiyo. Mwanzo basi ameumia mguu. Wa! Lakini upande wa mkono wa Nicky Wu, upande kwanza wa kickboxing, yeye ni waya ya umeme nani? Yeye anakuwaga waya ya umeme. Bila kusahau hapa basi bila shaka pale picha yetu nalo The Prison Breakers hapa bishini kwenye kipindi cha Lala Salama. The Prison Breakers hapa bishini kwenye kipindi cha Lala Salama. Washalala welele yeye. Hey, hapana, na vita imeshaanza hapa. Hey, hawa watu sijui kama wataitishwa kitu kidogo. Nani amegonga mimi? Kuja hapa, leta kitu kubwa. Leta kitu kubwa, hata sitaki. Leta kitu. Ha? Sasa akafanya makosa yule mwanapolisi akafuata wazimu. Na uchunge sana huyu wazimu ni Takeshi Kaneshiro. Mwanapolisi kuingia hapa aligongwa vita ya wazimu. Ai, watu zimukuja, watu kujeni. Watu wanakuja na ndio hao wanashangilia. Huku naye asante sana Nicky Wu. Maridadi. Warden bado natazama. Sawa, hapa basi nishakufahamisha picha yetu ni kwenye kipindi cha Lala Salama. Wazimu sasa kuna uniform za wanapolisi. Mwanapolisi amegongwa na akawacha kuwa amelala. Hai, hata heri wanapolisi wanaitisaka kitu kidogo. Raia wanaitisaka kila kitu. Polisi anaitisaka kitu kidogo, lakini raia anaitisaka kila kitu. Anachukua nguo mpaka kila kitu. Upande mwingine nako ndiye huyu Takeshi Kaneshiro. Amevalia mavazi ya wanapolisi na ni wazimu. Wow, jamaa wetu tuna yeye upande wa mkono ni wazimu. Nicky Wu upande wa mkono basi ni wazimu. Takeshi Kaneshiro alichomoka properly. Vizuri sana tena zaidi. Washalala. Welele ai.
Lakini wana polisi wa gereza wanakuwa chonjo zaidi. Kwanza sehemu kama hizi walitazama wakaona huyu ni mfungwa, huyu ni mfungwa huyu. Polisi jela wakagundua, polisi jela wakagundua. Abande hebu kujeni, abande hebu kujeni na muguja hapa kwa wingi. Wa hebu kujeni na muguja hapa kwa wingi. Sasa ni kumtime. Jua najua yeye ni wazimu. Rrrr, chunga sana Takeshi Kaneshiro, chunga sana wewe Takeshi Kaneshiro, Takeshi Kaneshiro. Rrrr, walimkamata wakamwanza. Warden akaona kile kitendo, Warden akaona kile kitendo. Huku sasa alikamatwa na wengi. Takeshi Kaneshiro. Ha? Kwani kuna namna gani? Jack Tona yeye kucheki akaona basi ni kiwu, ni kushinda anashinda. Warden akateremka, ndi huyo Warden shisha. Warden ndi huyu. Takeshi Kaneshiro kumuona Warden, kukumbuka venye Warden basi ndiye alifanya aweze kupigwa namna kama hii, alitoa bunduki. Huku nikipepeta mwenzake. Kama atateke. Chukua ingine basi round up. Jitu likawekwa chini na akaipuka kwa mche. Sijashindwa, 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 nimekataa. Naye Takeshi Kaneshiro alichukua pisto. Cheki. Wewe Warden, wewe. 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 Wewe Warden, chukua pisto. Akaanza masoja bash kitanzi sasa. Nikiwa unakimbia, chukua bunduki. Fasta fasta na jamaa wetu, pao chukua bunduki. Pigo marasasi Jack Tom. Kitanzi sasa. Wana police ni show marasasi. Akona bunduki Nicky Wu, akona bunduki Nicky Wu, akona GPMG. Pande mwingine basi bila shaka para ndio unajaribu kuepa mbele yake ripatana na Pao. Pao upande wa mbele yake. Jamaa wetu Takeshi Kaneshiro na wa ndari walikuwa wana polisi na this time ni mahubusu ambaye ni mwende wazimu. Mahabusu ambaye ni mwende wazimu. Nyesheo hao wana polisi marasasi. Nyesheo wana polisi marasasi. Wale nene anataka kuhepa shasha. Ridadi Takeshi Kaneshiro. Takeshi Kaneshiro. Nicky Wu, Operation Calculated Move wanataka kuhepa. Operation Calculated Move wanataka kuhepa. Maridadi Nicky Wu. Pozi kabisa. Asante sana wana polisi wanaona moto. Kuna mwana polisi alikuja akamuonesha bunduki jamaa wetu Takeshi Kaneshiro. Takeshi Kaneshiro. Naye Takeshi Kaneshiro ni kuonyesha marasasi. Asante. Maridadi. Pozi kabisa kwa haya mwingine achomoro wa Ravashi na Takeshi Kaneshiro. Kuonyeshea marasasi. Nicky Wu naye upande mwingine. Hapa tutachomoka. Hata amri na sheria zenye mnafuata hapa ni mbaya. Mwanapolisi cheki. Kura risasi ati we na kunyeshewa marasasi. We. Mwanapolisi akamwambia tufanye hivi, tuhesabu 1 mpaka 3, tuweke bunduki chini tupigane mkono, sawa? Tuhesabu 1 mpaka 3, tuweke bunduki chini tupigane mkono, sawa? Sawa. 1. Mnahesabu na nani? Ha? Mnahesabu na nani? Ha? Mimi ni wazimu, unaweza ambia wazimu kitu muelewane. Nicky Wu washalala. Nicky Wu alikuja kupita na yule jengine. Ruka, pasua kioo, pate jengine. Yani pata yule askari jera. Washalala. Hujawaiona. Maridadi. Kijana wetu hapa basi Nicky Wu hacheki na mtu. Funguo nizo hizo faster faster. Mahabusu chukueni. Pozi kibisha. Asante sana. Wachomoke shisha. Hakika waliamua kuchomoka, wakafungua milango, wakafunga na wakaamua kutamburuka. Walitamburuka wakiwa wote watatu, Nicky Wu, Takeshi Kaneshiro na Pao. Mahabusu nao walikuja kupata warden. Ni akunorwa, ni akunorwa. Akunulwa mabuti. Wengine wamekuja wakiwa wamevua masuruali na mashati, wanataka kumkunura mabuti huyu warden. We, leta mabuti tukukunure, leta mabuti tukukunule, leta mabuti, leta mabuti. Hapa basi warden ndiye aliona moto mwanzo, alikunurwa mabuti na wanaume wengi sana tena zaidi. Lakini hata hivyo basi, ndugu brother mpenzi mtazamaji, jamaa wetu Takeshi Kaneshiro alifaulu kwenda, lakini licha na kwenda alibakia akiwa kama mwenda wazimu. Rutikando basi naye kijana wetu hapa basi bila shaka pale ukipenda Nicky Wu alifaulu kuhepa na akaenda na akaishi na bibie na mtoto wake.
Hakuwahi patikana huyu jamaa wetu Nicky Wu. Alifaulu kwenda kuhepa na kuishi na bibie na mtoto wake. Hatimaye basi naye Pao wakati mmoja basi alifuatwa kabisa na akaweza kukamatwa na akarudishwa gerezani. Mwanzo aliendelea na kazi yake, yani Pao aliendelea basi na kazi yake. Lakini hapa basi bila shaka pale naye jamaa wetu akageuka kuwa muuaji, akageuka kuwa mtu ambaye ni hatari kubwa zaidi. Hapa basi bila shaka pale huyu Takeshi Kaneshiro alibakia kuwa muuaji na historia yake ikabakia kule mataoni. Takeshi Kaneshiro aliendelea basi kuwa muuaji hatari na akaenda kufanya maovu siku nenda siku rudi. Lakini hata hivyo alifaulu kuhepa na hakuwahi patikana. Huyu Takeshi Kaneshiro alihepa na hakuwahi patikana. Lakini mtu kama vile hapa basi Pao hatimaye yasemekana baadaye aliweza kukamatwa na akawekwa ndani. Mtu kama vile basi Pao alikamatwa na akawekwa ndani. Hata hivyo basi lile jela watu wengine watu waliweza kurejeshwa, watu wote waliweza kurudishwa hapa basi gerezani. Wale wengine hakuna mtu mwingine alifaulu kuhepa isipokuwa Takeshi Kaneshiro na Nicky Wu na Pao, ingawaji Pao baadaye aliweza kukamatwa basi na akawekwa ndani. Huku basi wengine wakikamatwa na kurejeshwa gerezani stara kama hii, wengine wakikamatwa na kurejeshwa gerezani stara kama hii. Hapa basi na maana kicheki naona picha letu The Prison Breakers. Dakika ni za mwisho mwisho. The Prison Breakers, dakika ni za mwisho mwisho. Haikubishi ni wako ma studio top ranking DJ Ranking Afro Amigos. The Prison Breakers mwisho mwisho.
人何罪？爱我，恨我，随风飘流。